Katika maamuzi yake kwa niaba ya majaji wa ICC, Jaji Ekaterina Trendafilova alitaja ombi la mkuu wa mashtaka Moreno Ocampo kuwa bila msingi baada ya yeye kushindwa kutoa ushahidi dhidi ya Uhuru Kenyatta, Francis Muthaura na Hussein Ali. Watakwaza kivipi shughuli za kesi ikiwa matakwa yake hayatatekelezwa? Tarehe 6 Aprili, Ocampo aliwasilisha matakwa hayo zaidi
By way of using some dangerous speeches. Such type of action could be perceived as a sort of inducement, which may constitute a breach of one.
licha ya Jaji Trendafilova kuwaelezea washukiwa wote 6 hawataruhusiwa kukutana na mashahidi au waathiriwa, kutoa ushawishi wowote kuwazuia mashuhuda na kwamba watawasili katika mahakama ya ICC kila kesi yao itakaposikizwa.
And we will request the chamber to provide the parties opportunity to present filings on that.
Naye Ocampo akataka wawekewe masharti ya ziada kama vile kutoa anwani zao, taarifa za benki, watoe dhamana, wasizungumze katika mihadhara kuhusu kesi ya ICC. Matakwa ambayo yalipingwa na mawakili wa washukiwa waliodai Ocampo hana ushahidi wowote, huku Jaji Trendafilova akisema katika maamuzi hayo ya kurasa 6 kwamba watabadili nia ikiwa tu washukiwa watadhihirisha mienendo ya kukiuka sheria za kesi za ICC. Aidha, tayari yashashughulikiwa vilivyo katika maamuzi yao ya awali. Hatua hii sasa inaweka kwenye ratili moja na wenzao William Ruto, Joshua Sang na Henry Kosgei wanaothibitiwa na matakwa ya majaji hao walioyatoa mwezi Machi wakiwa katika mahakama hiyo, yaani kuzuia wasitende maudhi yatakayosababisha taharuki zaidi humu nchini. Isabella Kituri, KTN Leo.